Leo nimekusogezea hotuba fupi ya Martin Luther King ambayo ilikuwa ni hotuba iliyovutia watu wengi sana, akisema kwamba I have a dream, kwamba nina ndoto. Sasa Martin Luther King alikuwa ni kiongozi mashuhuri wa harakati za haki za kiraia nchini Marekani na kiongozi wa kimataifa katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi. Sasa tutafahamu alipozaliwa, elimu yake, harakati za kiraia, lakini vile vile mipango yake ambayo aliipanga pamoja na kifo chake. Tuanze na kule ambapo amezaliwa. Martin Luther King amezaliwa tarehe 15 mwaka 1929 huko Atlanta, Georgia, Marekani, na alizaliwa katika familia ya kidini sana. Baba yake Martin Luther King alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Baptist na mama yake Alberta Wilson King alikuwa ni mwalimu. King alipokea shahada yake ya kwanza katika teolojia kutoka chuo kikuu cha Morehouse, shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha Cruz Theological Seminary na shahada ya uzamivu katika chuo kikuu cha Boston ambapo alisoma chini ya mwalimu na mtaalam maarufu wa dini anaitwa Reinhold Niebuhr, au sio? Yes, katika harakati zake za kiraia King alijulikana kama kiongozi ambaye ana harakati za kupigania ubaguzi wa rangi na kupigania pia haki za kiraia katika njia ya amani na maandamano. Alijulikana kwa hotuba yake maarufu inaitwa I Have a Dream, ambayo hii ilitoka kutokana na maandamano ya Washington kwa ajili ya kazi za haki mnamo Agosti 28, 1963. Na hii ndiyo hotuba ambayo nakwenda kukusogezea kwa siku ya leo. Moja kwa moja basi tuanze kwenye ile hotuba yake bana. Alisema, hata tunapokabiliana na matatizo ya leo na ya kesho, bado nina ndoto. Ndiyo, nina ndoto iliyozama ndani ya ndoto ya Marekani. Nina ndoto kwamba siku moja taifa hili litainuka na kuishi kwa namna halisi ya imani yake. Tunaamini kwamba ukweli huu unajidhihirisha wenyewe kwamba watu wote wameumbwa sawa. Nina ndoto kwamba siku moja kwenye milima Jordan, watoto wa watumwa wa zamani na watoto wa wamiliki wa watumwa wa zamani wataweza kukaa pamoja kwenye meza ya undugu. Nina ndoto kwamba siku moja hata jimbo la Mississippi, jimbo linaloshikiliwa na joto la ukandamizaji, litabadilishwa kuwa oasis ya uhuru na haki. Nina ndoto kwamba watoto wangu wanne wadogo wataishi siku moja katika taifa ambalo hawatathamini kwa rangi ya ngozi yao bali kwa maudhui ya tabia yao. Nina ndoto leo. Nina ndoto kwamba siku moja huko Alabama, katika hali yake ya ubaguzi mbaya na gavana wake mwenye maneno ya kuliingilia na kulifuta, siku moja huko Alabama watoto wa kiume na wa kike weusi wataweza kushikamana mikono na watoto wa kiume na watoto wa kike weupe kuwa kama ndugu na dada. Nina ndoto leo. Nina ndoto kwamba siku moja kila bonde litainuliwa, kila kilima na milima vitashushwa, sehemu za ngumu zitafanywa kuwa tambarare na sehemu zilizo na mikunjo zitafanywa kuwa nyofu, na utukufu wa Bwana utaonekana na kila mwanadamu atakuona pamoja. Haya ndiyo matumaini yetu. Hii ndiyo imani ninayokwenda nayo kusini. Kwa imani hii tutakuwa na uwezo wa kuchoka kutoka kwenye milima, kukata tamaa, jiwe la matumaini litakuja. Kwa imani hii tutakuwa na uwezo wa kubadilisha migogoro ya kitaifa kuwa sinfonia nzuri ya undugu. Kwa imani hii tutakuwa na uwezo wa kufanya kazi pamoja, kuomba pamoja, kupigana pamoja, kwenda jela pamoja, kusimama kwa uhuru pamoja, tukijua kwamba tutakuwa huru siku moja. Huru hatimaye, huru hatimaye. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tuko huru. Hayo ndio maneno ambayo alimaliza nayo Martin Luther King Jr. Tufahamu kwamba Martin Luther King Jr. alifariki Aprili 4 mwaka 1968 huko Memphis, Tennessee, Marekani. Alipigwa risasi na kuuawa na mhalifu James Earl Ray. Kifo chake kilizua huzuni na maandamano makubwa nchini Marekani na duniani kote.